Klabu ya Dar es Salaam Young Africans almaarufu kwa jina la Yanga leo majira ya saa 7 mchana wametangaza jezi zao mpya kuelekea kwa michuano ya kimataifa, na kama ilivyokuwa kawaida ya wananchi kwa muda wa hivi karibuni wamekuwa wapo bora sana katika kutengeneza jezi kuanzia kwenye designing mpaka kwenye usambazaji, na hususan katika awamu hii chini ya uongozi wa GSM na Engineer Hersi Said ambaye ndiye rais wa klabu hiyo. Na katika jezi hizo kila mtu amefunguka lake, na kama tunavyojua walimwengu kila mtu ana lake la kusema, lakini kwa takwimu zinaonyesha kuwa sehemu kubwa mashabiki wa klabu hiyo na nje ya mashabiki wa klabu hiyo wameonekana kuridhika vyema na designing ya jezi hizo mpya kuelekea kwenye michuano yao ya kimataifa, ambapo macho na masikio yao yapo kule katika klabu ya Belouizdad watakapominyana siku za hivi karibuni. Na kawaida yangu ni kukuletea yale ambayo yamemake headlines kupitia kila kitendo, kila tukio la kimichezo. Sasa kupitia uzinduzi huu wa jezi mpya za kimataifa za klabu ya Young Africans, wote tunajua Jemedari na Young Africans kulivyo ni kama hawako sawa. Sasa leo kwa mara ya kwanza au kwa mara nyingine nje ya mitazamo yetu, Jemedari Said ameonekana kama kitubu na amepost jezi hizo katika Instagram yake. Ameandika hivi, chapisho lake la kwanza la Instagram akaandika kuwa Gongowazi kwenye jambo lao la jezi wana standard yao kwenye nchi hii. Kiufupi wameshindikana na hakuna timu inafika standard yake. Digital department yao pia wanajua kwenda na mdundo. Big up Gongowazi, you are the best on this. Hiyo ndo posti ya kwanza ya Jemedari Said, lakini kuna posti nyingine akaipost akaandika caption ndogo tu, akaandika classy, yani ni nadhifu ama bora, na akaweka emoji ya kuonesha kwamba amekubali au ipo very clean, yani iko vizuri sana. Lakini akamalizia na posti ya mwisho akaandika kwa kusema ubaya ubaya tu. Gongowazi wametoka na panga. Mbunifu wa jezi ya Gongowazi hapa kaua pia, kafanya ubaya wa hali ya juu dadek zake. Dadek zake. Yes. Akamalizia kwa kusema uchanganyaji wa nyeusi na njano umenoga. Akamalizia kwa kuweka emoji ya kama aliweka mara ya kwanza, akaweka emoji ya kuonyesha amekubaliana na ubora na unadhifu wa jezi hizi. Lakini sasa tunajua wote panga ambalo mara nyingi huwaga Jemedari analitoa kwa Young Africans. Mara nyingi watu wengi wamekuwa na mitazamo kuwa Jemedari ana chuki na klabu ya Young Africans, wengine wakiamini pia hadi Wilson Oruma naye hayuko sawa na klabu ya Yanga, labda kuna vitu ambavyo wanaona haviko sawa. Lakini Jemedari yeye mara zote anasema kuwa yeye ni voice of voiceless, yeye ni sauti ya watu ambao hawana sauti. Sasa pale kwenye comments za zile posti zake kuna watu wakafunguka. Kuna watu kama kawaida yao wakasema hatukuache Jemedari, tuache na Yanga yetu. Miongoni mwa hizo comments ni kama hizi zifuatazo. Mfano, kuna comment ya Roger _17_TZ, yeye aliweka ishara ya moto. Kuna huyu anaitwa Ali Mkalipesa akacheka kwa maana kama amemkejeli Jemedari Said kutokana na maneno yake. Lakini pia kuna huyu anaitwa Lucas Msafiri 2018, yeye akaandika kwamba hivi huku sio barozi bro, ndo maana maelezo mafupi akaweka na alama za kucheka. Huyu anaitwa Omi_business akaandika kwamba lazima utubu mzee wa voiceless. Kuna huyu anaitwa Daudi Mwandambo 26, yeye akaeka alama za moto. Lakini kuna huyu anaitwa official mu _07, yeye akaandika bado haujasema na mpaka useme. VI_J_machine, yeye akasema kwamba tulia wewe. Kiachana na huyo, kuna huyu mwingine ameandika umesahau ile kauli yako ya voice of voiceless, lakini pia akacheka. Jabir Saleh the Realest, wengi tunamfahamu kwa jina la Mkushi, Kuvi Fact, ambaye yupo naye katika jengo la EFM, ni mfanyakazi pale, lakini pia ni producer mkuu wa radio ya EFM. Akacomment pale akaandika kwamba umeandika ukiwa wapi, akaweka pale hashtag para, ambapo sasa hivi watu wengi wanamuita Jemedari Said Para, na wamekuwa mara nyingi wanatumia hashtag ya para. Kwa hiyo Jabir Saleh ambaye wengi tunafahamu kwa jina la Kuvi Fact, yeye akaandika hivyo kwamba umeandika ukiwa wapi, akiamini ya kwamba huenda hii sio akili ya kawaida, kwa maana wengi hawajawahi kudhani Jemedari Said ataweza kuandika kitu kama hiko. Lakini kuna huyu anaitwa I am Juma Junior, yeye akasema kusema za ukweli, nyuma mwiko wanaopiga mwingi, Vibaya mno. Huyu anaonekana kabisa atakuwa ni shabiki wa klabu ya Simba Sports Club. Lakini Johana_TZ andika usijali mchambuzi Mbumbumbu FC. Okay? Kuna huyu anaitwa I am Muhammad, yeye kaandika sawa para. Lakini Saviel wa Mchongo yeye akaandika hii ni ngumu kupinga. Kwa hiyo watu wengi wamefunguka na kusema kwamba ni kama Jemedari Saidi amekubali uzi wa Young Africans. Je, wewe una maoni gani kutokana na ile ambalo Jemedari ameposti na yeye ambaye wengi wakiamini ya kwamba ni mpinga Yanga nambari 1 akitubu kwa kusema kwamba huu uzi wa Young Africans uko vizuri sana? Mtazamo wako unaweza ukashare na sisi kupitia pale Kashasha, lakini pia usisahau kusubscribe na kutoa comments za kutosha. Lakini kama haitoshi, nenda kule Instagram yetu pale, andika @realkashasha. Kuna updates za kila siku, kila saa, kila dakika kutoka sehemu zozote ambazo zinahusu habari za kimichezo, lakini pia habari za kiburudani. Ndio na video ambayo Yanga amepost akionyesha uzinduzi wa jezi ni hii hapa ifuatayo. Enjoy.
Wananchi tupo tayari.